Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, haya. Asante Mungu kwa uweza na fadhili zako. Asante kwa ajili ya neema yako ya pekee ambayo Mungu imenifanya niwepo mahali hapa. Asante kwa ajili ya chakula hiki ambacho Bwana, ninaomba mfalme wa amani, nitakapoenda kula hiki chakula nisipate madhara yoyote, maana nimekwapua tu bila kujua cha nani ama ile nyumba ni ya nani. Kipe nguvu na afya kifae katika miili yangu. Mungu, ninaamini hichi chakula sijalipa, maana si cha kwangu, bali nimekuapua, na unajua kabisa imeandikwa hakuna uganga juu ya Yakobo wala uganga unani juu ya Israeli. Mungu, ninaamini wewe ni mwaminifu. Chakula hiki hauganga hutanipata wala uchawi hautanipata, maana unajua Mungu, sijaiba tu bila taarifa, nimeiba nilikuwa na njaa. Kweli nilikuwa na njaa, hata Mungu unajua nina njaa, ndio maana nimeiba hiki chakula ili niweze kupata chochote kitu. Siku tatu nimepiga pakavu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Hakuna bulaki. Eh?
We, subiri kwanza kwamba kuna maamuzi nimeyafanya.
Eh.
Fanye, yani kila mtu apambane na hali yake.
Eh?
Mwa ndo nishaamua hivi. Yaani wewe haiwezekani ukawa unanitegemea mimi kwa kila kitu. Tuwe tutadhani kama sio mwanaume, yani wanaume kama mabinti. Sasa sikiliza. Yaani hapa kulia na kushoto kila mtu anatawanyika kivyake. Tukutane jioni nyumbani, unaweka mzigo, kila mtu alete mzigo mezani. Umenielewa?
Eh?
Kulia na kushoto tawanyika.
Mbwe? Mbwe? Eh? Wewe unavyoniona mimi sio ngangalingo. Ngangali. Mimi mwanaume wa shoka mbwe. Ngoja nirudi. Mimi ndo msela kichishi. Msela ambaye sio shubiri nakuletea maokoto. Mtoto nakuletea maokoto.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, haya. Asante Mungu kwa uweza na fadhili zako. Asante kwa ajili ya neema yako ya pekee ambayo Mungu imenifanya niwepo mahali hapa. Asante kwa ajili ya chakula hiki ambacho Bwana, ninaomba mfalme wa amani, nitakapoenda kula hiki chakula nisipate madhara yoyote, maana nimekwapua tu bila kujua cha nani ama ile nyumba ni ya nani. Kipe nguvu na afya kifae katika miili yangu. Mungu, ninaamini hichi chakula sijalipa, maana si cha kwangu, bali nimekuapua, na unajua kabisa Imeandikwa hakuna uganga juu ya Yakobo wala uganga nani juu ya Israeli. Mungu, ninaamini wewe ni mwaminifu. Chakula hiki uganga hutanipata wala uchawi hautanipata. Maana unajua Mungu, sijaiba tu bila taarifa. Nimeiba, nilikuwa na njaa. Kweli nilikuwa na njaa, hata Mungu unajua nina njaa. Ndio maana nimeiba hiki chakula ili niweze kupata chochote kidogo. Siku tatu nimepiga pakavu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Kufa kuna bulak. Eh? Haya sasa ndio mapenzi yale ambayo iko najua ya Samsoni na Delila. Unamkumbuka mume yako, unakula kidogo mbwe, alafu na yeye unamwekea mbwe. Yai hilo. Kwa Kiingereza egi. Mikono miwili kwa heshima. Na heshimu mayai. Eh? Kwanza unakula vidole viwili. Mayai sio unakula mkono wote huko umeshika mayai, unashika wewe. Kwanza unakula kwa maposhi, sio unakula tu yai. Yai alishiku vidole vyote vya mkono. Mke wangu anajua kukadiria chumvi. We, udondoke. Yai. Mayai matamu.
Wewe Kombo.
Ah,
Vipi umelala? Vipi mbona nini hiyo?
meshiba.
Umeshiba kweli umeshiba, naona kabisa ushibe wako. Umeshiba? Unaonekana umeshiba kabisa kwa sababu hilo tumbo ni la kushiba vitu, umeshiba mishibo mbalimbali. Hivi unajua unajua wewe? Umejiona ukoje?
Mimi iko mevaa viatu nyeusi, enshi nyeusi, mevaa t-shirt nyeusi, alafu hapo kwa shingo amepiga cheni moja matata sana kwa muji.
Ah? Eh? Tumbo umejiona, tumbo umevaa nini?
Mayai.
Sasa nyanyuka uangalie mayai ya kwa Kiingereza egg.
Usinisumbue mayai.
Wewe amka uangalie we. Angalia tumbo lako lilivyo.
Liko wapi?
Usiniangalie mimi, angalia tumbo. Acha kuniangalia mimi, angalia tumbo hili hapa. Nyanyuka uangalie tumbo lilivyo.
Hai?
Ha?
What? Hai?
Umekula mayai yale? We, kelele.
Hai?
Mimi nimeweka amira, mimi niweke mayai kwenye amira. Naanzaje kuweka mayai kwenye amira? Yale mayai mimi katika pita pita zangu za kukwapua kwapua, nimepita sehemu nikakuta wameweka mkeka kama hivi, wameweka mayai pale, sio alienda kufuata maji, mimi nikapita naye. Nimefika hapa nataka nile kabla hujaja, na mimi amenikuta ile nataka nianze kula tu. Nikakuta mijitu miwili imekaa huku inaomba na mimi eti nasali na mimi.
Hai?
Sijui ni ya mganga wa kienyeji, sijui ya bibi mchawi, sijui ya babu mchawi.
Hai? Tumeatimba.
Tumeatimba.
Aisi mayai mengine kabisa. Lakini sasa mbona kama sahani ni ile ile?
Sahani zipo nyingi.
Wewe zipo nyingi na maua yako vile vile. Ni kama imekuja tena, imekuja imeyeyuka, imekuja, mbona sielewi haya mambo?
Sasa kitu ambao huko umekula kinarudije? Namba shege ukinikolonga alirudi tena shumenti bwambwambwa.
Sasa hapa tutabidi tumuite basi tuongee naye.
We. We mjinga nini wewe? Wewe umwite mwenye nyumba, wewe umekula mchana.
Mimi mwenyewe sijala. Mwenyewe sijala.
Kama mchana hujala, sasa unamhitaje mwenyewe kwa mambo mashughuli kama yale?
Si ndio hapo nashangaa. Hii fursa lazima tutumie fursa vizuri.
Foolish hiyo. Opportunity never, never come twice.
Lazima tutumie fursa vizuri. Kwa sababu ulikula yale, haya ni zamu yangu kula, usiniletee pompoli.
Na kudokolea kidogo.
Unidokolee.
Sasa sikiliza, twende huku mke yangu.
Aya, twende wapi? Twende wapi?
Wewe sikiliza nikwambie, hebu twende huku. Naomba twende.
Wapi?
Naomba twende tukaombe msamaha.
Kaombe wewe msamaha, kwa sababu wewe utaenda kuomba msamaha kwa sababu una kitu ambacho hakina faida juu yako. Mimi kitu kinanipa faida. Watu wanasafiri kwenda Uturuki kwenda kutengeneza inye gwede gwede, lakini mimi Mungu amenipa. Kanipa bure. Aisee, kumbe hapa hapa Tanzania na hapa hapa Afrika tuna wapo wa kutengeneza inye. Hai.
Sasa mke yangu, shikilisha nikwambie kitu ambayo ni kishuli tu. Mara ine wewe ukafanya kitu moja. Tukaenda kumuomba msamaha. Kwa sababu mimi hii kitambi siwezi nikatembea naye.
Aha. Aha. Sasa hivi kwa sababu wewe hiki kitambi huwezi ukatembea nacho, ndio ukaombe msamaha ili akutolee. Mimi makalio nilikuwa naomba usiku na mchana. Naona kabisa kina Amina wanavonitingishia Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida Dodoma. Kila siku walikuwa wananitishia, wananitambishia. Sasa na mimi Mungu amenipa. Nenda kutambishia mtaa mzima. Kina Sheila lazima uisome namba. Nitawatingishia kila mahali, alafu nasema niende. Ili niende kule nikaombe msamaha ili ayachukue. Wakati mimi nilikuwa nayataka. Nimepigwa pasi muda wote wananitukana, umepigwa pasi, umepigwa pasi. Sasa Mungu amenipa vitu. Kumbe Tanzania na makalio inawezekana bwana. Kula mayai tu yakaanza kututumuka yenyewe. Eti niende nikamwombe msamaha ili ayachukue, unauma ni? Yaani hapa kina Amina watanikoma ubishi. Kina Sheila watanikoma hapa, naenda kutambishia. Nitatambishia mtaa mzima. Walikuwa wanajifanya wanatingisha tingisha. Sasa nawatingishia mimi pompompo mkubwa.
Mke yangu we, usifanye hivyo mwenzako. Wewe hujui kwamba kama kitambi iko takuja sana hapa, bamia iko taota.
Aha, ndio utajua kama utaweka kichuma mboga, utajua kama utachuma mboga na hizo
Wewe nani mke yangu mie? Wewe maishiti.
Switi bibi yako.
Eh?
Mwa.
Sasa basi njoo niuje ukae hata nikutuma udongo au ndimu mke yangu bwana. Basi mimi nakuomba tu uje kwa mara moja basi mwenzako. Kwa hiyo mimi nitaitwa mama Kijacho au baba Kijacho, mimi maana sielewi hapo.
Ameatimba, ameatimba.
Vipi mzee? Na umekuwa adimu kweli kijiweni shehe.
Oya, harakati sio poa mwanangu sana. Yaani sasa hivi nilipokuwa na harakati sio poa. Si unajua sasa hivi nimenunua kiwanja kipya? Nataka mporomoshe kidogo kajigeto na mimi pia.
So fix zako na mdogo wangu kwa fix mzee.
Baba, mambo sio poa.
Ah.
Mambo ni hivi, mambo ni fire.
Eh bwana. Ah, Mwanangu, hii dunia suruali. Dunia simama nishuke.
Baba,
Mwanangu, toka lini? Au ndo vigodoro hivi tunavyovizungumzia?
mbona kama linaonekana lenyewe lile?
Huyu ana hela kwenda Uturuki huyu.
Kwa mfano.
Hey, mambo iko huku kama kawaida. Hey. Shogangu, kama nilivyokuambia nimekuja tu mara moja, nataka niondoke. Uliniita, ulikuwa unasemaje? Maana mlikuwa mnanitambishia kweli mtaani hapa. Mkitembea mnavyojiachia. Mungu amenibariki na mimi. Kama unavyoona.
Shoga yangu. Hey.
Ndio hivyo.
Haya. Haya, saa ngapi?
Ndio imetokea kama unavyoiona.
Maana juzi juzi ilikuwa umepigwa pasi hivi, lakini nashangaa sasa hivi umenizidi.
Nimekuzidi mno muda mrefu, maana unajua ninyi tangu zamani Mungu amewaumba, basi mnanitambishia, mkitembea mnajiachia Singida Dodoma, Singida Dodoma. Mimi mnaniona kama chini ya pasi. Sasa Mungu na mimi ameamua kunipa zawadi kwa taarifa yako. Umenielewa hapo?
No. Ah?
Ndio maana yake mama.
Ah, umechongea shilingi ngapi?
Kuchongea vipi? Yaani hiki ni bure, kimejipachika kama kilivyo.
Umechongea shilingi.
Kimejileta chenyewe. Mnaenda Uturuki, watu wanapoteza hela mpaka Uturuki kwenda kuchonga Uturuki. Uturuki kitu gani? Tuna vitu vyetu vya asili. Watu na vitu vyetu, hatutaki tu kujionyesha. Watu wanatoa mahela, wanatoa gharama kwenda Uturuki. Wakati hapa Tanzania tuna vitu vyetu na tuna vitu vyetu vya asili kama hivi. Hapo unavyoona mama free. Vimewekwa tu pa, nikalala nikaamka hivyo hapa. Ni zawadi.
Juzi.
Mimi na si unajua mume wangu kitu cha Uturuki mambo iko huko.
Kweli Uturuki.
Anapenda kuona kila wakati, anapenda kuangalia. Ngoja niende baadaye basi. Hey, hey, hey. Kumbe wewe ndio kibaka naye kutafuta siku zote. Yaani nimekuja kutambisha kule. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante kwa uwezo na fadhili zako. Asante kwa upendo wako Bwana. Imeandikwa hakuna uchawi juu ya Israeli wala mapaka, mapopo na mapaka. Utanilinda na kila mapepo na kila nguvu za giza, kila mamlaka za kuzimu zimeharibika kwa jina la Yesu. Kila mipango ya kuzimu. Naijua hiyo.
Raha. Mke yangu unajua kuchezea kitambi. Alafu umekuja kuchezea wakati niko usingizini. Hai? Hai, kwani Bulasha vipi?
Tulia. Naangalia hali ya mtoto wangu anaendeleaje huko tumboni.
Hai? We, hii mimba haina baba.
Babake ndo mimi.
We, mi Bikira Kombo. We. Hai?
Yeye. Haya. Basi ni mwache nyumbani, amechomoka chomokaje?
Kama ni mazoezi ya kufanya ya mimba, sio mazoezi haya hizi. Mchomoko huu mchomoko utakuwa kuna jambo lingine. Sichomoki tena, nimechoka vibaya mno. Nimeanza kukimbizana nao tangu muda. Tumbo linakuangua, njaa inauma. Alafu nyumbani nako ndio kwa moto, hakukaliki hakuingiliki. Sasa tunaenda kulala wapi? Eh?
Nyumbani.
Nyumbani ukalale wapi? Mimi naogopa wewe, mimi siendi.
Eh?
Wale watu ukilala tu wakiona tu mmekaa mmerelax, hawa hapa wamekuja kuleta vituko. Mara wanabadilika kuwa watu, wanakuwa binadamu wa kawaida, kumbe ni yenyewe mavampire. Hai.
Sikilisha nikwambie. Wale wenyewe wanachoka. Watakuwa wametembea sasa hivi wamechoka, wamelala mbwe, na shi pale pale ndio tunakwenda tunalala.
Hai, watatutokea ndotoni wa.
Eh?
Yaani wale mimi siendi we, mimi naogopa. Wale wanatokea popote, hata ndotoni wanakutokea vile vile.
Eh?
Hey, wanakutokea ndotoni. Kama vipi tu tunani tuangalie angalie mida mida tukajilaze hata pale.
We. Wewe unataka kugongwa na nyoka wewe. Mimi masuala ya kugongwa gongwa
Sasa tunaenda kulala wapi wewe?
Nyumbani mesema. Tunakwenda pale tunanyata mbwe, tunanyata mbwe. Tukiingia ndani tunazima taa mbwe. Tunalala mbwe mpaka usubuhi, hawatuoni. Basi tu mimi hapa mmesema tu nani, lakini nimesoma nao wale.
Umesema na mbona umechomoka hapo kule, umechomoka kule kama mshale. Pia umepita kama mshale. Unaumwa kweli.
Mazoezi.
Mazoezi. Acha upompompo usinipange bi. Unasema ndugu zako umesoma nao. Soma nao hiyo kuiyo.
Sasa tunakwenda kwa nyumba atwendi.
Eh? Si umesema tunaenda, tangulia wewe mbele sasa.
Nitangulie.
Eh.
Hata kamanda huwa anatangulisha watu wa chambo. Unajua mimi kamanda mkuu.
Ah, kwa mimi ndio chambo wako, pompompo tangulia mwenyewe. Una ya mawili nayo haya. Yaani yana faida, lakini ukiangalia sasa na yenyewe yameiva.
Lakini mke wangu amekaa kishuli tu, wewe achana naye.
Ila hii tunukia hii sijaipenda. Jinsi inavyokuwa. Yaani siku ile alikaa kwa shepu nzuri, lakini sasa hivi yanakaa yanagawanyika, yanakuwa kama matatu sijui.
Umependesha tu mke wangu hata.
Yameiva baba. Usione, yani yameiva.
Haina shida.
Alitakiwa lisulubiwe sana.
Twende.
Mbele tembea.
Yani kama serikali inakuja inasema nimejenga nje ya beacon, yani kiwanja kiko huku, nyumba imeshidi mbele.
Twende sasa.
Sasa tufanye haraka ya nini wewe? Mimi mwenyewe iko imelishika. Mke wangu. Hebu shikilisha nikwambie. Kwa nini tugombane gombane wakati tunatakiwa tuelewane?
Hapa hakuna cha kugombana, mimi nakwambiaje? Wewe haya, wewe kirogo gani hivi? Sasa mambo gani jamani haya eh? Hata kama mtu unamloga, basi endelea kumloga katika faida eh? Sasa vile aliniloga vizuri, nilikubaliana na kirogo chake. Mawili kwa raha zangu. Sasa hiki kishundu mimi nitakipeleka wapi jamani? Angalia hapo kinaiva eh? Tofauti na alivyokuwa mawili haya nilikuwa natingisha vizuri. Sasa ukitingisha vibaya tu linauma. Angalia mwenyewe mume wangu, nione huruma, twende tu kwa yule baba. Twende tukamwombe msamaha yule witch doctor.
Haina haja.
Haina haja ya nini na wewe?
Mke wangu shikisha nikwambie bwana. Unajua mida ile ambayo iko nakwambia twende kwa yule mshehe. Ukasema, he? Mimi iko mependesha, mawili iko mekaa pamoja meshidi mbwe. Kaona hapa mke wangu, mimi mwenyewe iko tajivunia kwa mtaa huko. Mke wangu iko na mawili makubwa. Na hata hivyo kitambi mbona mwenyewe ameacha kukipenda. Hapa nikichukua mokashin, mkwaju wa maana kwa mguu mbwe. Nikichukua suruali yangu ya kitambaa hapa, nikipiga shuti, tai yenyewe iko na shuka kwa chini mbwe.
We nani? We kom.
Kwanza na wewe tuachane na habari za kulipizana visasi. Hapo tunakuwa tunakomoa. Sasa wewe kama huyu mchawi, hisi ni kukomoa na huku.
Eh.
Aliniwekea mawili kabisa, mimi nilishukuru Mungu. Sasa ameyeyusha moja linabaki moja. Sasa wewe ili moja mimi nitafanyaje nalo hili?
Ah, mimi mwenyewe iko
Wewe angalia tuone. Hata kukaa kwenyewe nashindwa kukaa. Sasa wewe ili hapa nashindwa hata kukaa. Ukikaa hivi linauma, ukikaa hivi linauma, yaani sielewi. Twende tu mme wangu, twende tuka. Wewe mwenyewe hicho kitambi unasema wewe utakaa na hicho kitambi. Unataka kulala upande wa huku, unaweza ukalala kifudifudi, huwezi.
kichali chali mbwa.
Kichali chali unaota ndoto mbaya, achana na upompolilo.
Eh.
Twende tukamuombe msamaha, atunyonye hivi vitu vyake avichukue. Wewe unasema unapenda kitambi, unapenda kitambi hicho wewe? Au ndio unataka kukizoea tu?
Eh, kipita miko. Kwanza mimi nimependa hiyo ambayo iko imekaa moja. Watu wengine hawezi kukufuata, nimelishika mume yako peke yangu.
Kwenda ulishike peke yako wapi? We twende bwana. We mwenyewe hapo ulipo hiki kinauma. We unasema hiyo ni mimba, nikwambie sio kitambi.
Eh?
Ng'oa na hapo ukifunua hapa utakutana na kitovu kimetoka nje. Manake hiyo ni mimba, mtoto yuko humo ndani.
Eh.
Manake ni mimba imechomoka baba.
Ha!
Ng'oa. Twende tukaombe msamaha, mambo haya yaishi.
Ah. Kweli itakuwa hivyo unavyosema mke yangu, kwa sababu najisikia hamu ya udongo, najisikia hamu ya ndimu ndimu.
Umeona sasa? Aje. Tena una tundu moja utajifungulia wapi? Twende.
Tajifungulia kwenye kufuli.
Unasema kita utajua hujui.
Eh. Kweli, kwa sababu kama kweli kama ingekuwa hii hapa sio ujauzito, mimi nakwambia sio.
Wenyewe.
Nani?
Ndio sisi wageni.
Nakuja.
Bora. Baba. Sisi baba tu si baba tumekuja kuomba msamaha.
Katoka.
Sisi ndio tulio kwapua yale mayai 2 times. Yaani nilikuja mara ya kwanza nikakwapua mimi nikaondoka nayo. Akala huyo hapa akajaza tumbo. Tukaja mara ya pili tuombe msamaha tukakuta mengine tukiwa na njaa. Yaani yalikuwa yanakuja kwenye target, yanakuja kwenye timing. Kipindi ambacho ndo tuna njaa kali ndo tunaona tena mayai mengine hapo. Tukakunguta mengine, mimi nikaota mawili haya. Hii makalio matako mawili yaliota makubwa. Sasa tunashangaa moja limechomoka limebaki moja. Sasa tukasema tumemkosea yule baba, tuliiba vitu vyake, acha tukaombe msamaha. Kwa hiyo tumekuja hapa baba, si kwa shari. Tumetubu kwamba tumefanya kosa, tumekukosea, tunaomba utusamee sana na utuondolee hivi vitu hivi.
Kwanza poleni kwa matatizo yaliyowakuta.
Tumeshapoa baba, tumeshapoa.
Asante.
Alafu mnafika kwenye nyumba za watu mnabisha, mwenye nyumba anatoka, hata salamu hamna, mnaanza kueleza matatizo yenu, mara
Asante. Habari ya shahidi bwana. Huko umeshindaje baba?
Kweli tumesahau yani.
Eh.
Unajua jinsi tunavyopata shida mpaka tunajikuta tunasahau hata kusalimia.
Eh.
Kweli tumekukosea baba, tunaomba tusamee sana. Tusamee mno mno.
Sasa ndugu zangu, naona mnalalamika matumbo, sijui makalio. Kiukweli mmekuja kunishtakia kitu ambacho sikielewi kwanza.
Eh?
Alafu mnasema mara mayai, kwa mayai.
Hai!
Kwanza isitoshe mimi hapa naishi peke yangu
Hai!
Eh?
na sijawahi kuibiwa kitu chochote kile.
Ah, bwana umeibiwa, sema tu. Bulasha umeibiwa, tumeiba shishi mimi na mke yangu.
Taratibu.
Eh?
Taratibu.
Sasa mbona anabisha?
Taratibu. Baba, kaka, sikiliza nikwambie. Mimi sio mwizi kabisa. Sisi hatuna staili za wizi. Isipokuwa tu katika harakati. Nakumbuka kabisa kwa mara ya kwanza mimi nimepita mitai, nilitokea Chobingo hiyo hapo. Nikapita hivi pap, nikaona sahani hapa iko kwenye mkeka. Katika kuiangalia hivi, nani utumbo ulikuwa unakuangua vibaya mno, minyoo inagongana.
Eh?
Kweli nikaiba.
Kabisa niliiba kwa ajili ya njaa, sio kwa makusudi. Kwa hiyo baba, mara ya pili pia kwa njaa. Kwa hiyo tumekuja tunaomba msamaha, tunaomba utusamee mno.
Eh?
Tumeiba hapa hapa.
Njaa haina bausha, hata wewe ungekuwepo.
Ehe.
Ubausha wote ungetoka mbwe.
Hapa hapa tuliiba, na tulivyoiba ndio matatizo yalianza kutokea siku ile ile.
Eh?
Tunaomba baba utusamee. Ni hapa tuliiba.
Jamani,
Hatujasahau.
yani naona mnanichanganya akili.
Eh?
Kwa sababu hapa nilipo toka nizaliwe, nitoke tumboni kwa mama yangu, mayai sijawahi kula, siyajui mayai.
Eh?
Labda angalieni vizuri nyumba yangu, huenda mmekosea nyumba, sio hapa.
Ni hii sema kipindi kile ilikuwa bado haijanani. Ilikuwa bado haijasafasiwa, haijasakafiwa kama hivi. Lakini ndio hiyo hiyo.
Eh.
Bila shaka ndio hiyo hiyo.
Hebu iangalieni vizuri, iangalieni vizuri.
Ni hapa hapa we baba. Yaani haina haja ya kuangalia, ni mazingira yamebadilika lakini ni hapa hapa.
Ah, ni hapa hapa.
Nimewaambia kitu kimoja, toka nizaliwe sijawahi kula mayai na situmii mayai, na hapa naishi
Eh. Eh?
Sasa tupige magoti.
peke yangu, na hapa naishi peke yangu.
Eh? Bwana ndugu yangu, shikisha nikwambie. Eh?
Mnaniletea taarifa kama hizo, hamuoni kama mnanivuruga akili yangu?
Samani kidogo. Samani kidogo. Tupige magoti ndio atatuelewa. Huku
Eh. Eh? Baba.
tunaomba utusamehe baba. Sisi ni wezi, tunakiri kabisa sisi ni wezi na tumekuibia.
Wesh.
Eh, makonkodi.
Tunaomba tu utusamehe na utuondolee haya matatizo. Nilikuwa napenda makalio kweli, uliponipa mara ya kwanza nilienjoy, lakini baada ya kuchomoka moja hapo ulemavu tena kawa sio shape tena kawa ni ulemavu.
Eh. Eh. Unaona hata?
Nitolee tu baba.
Nyinyi naona ni wagumu kuelewa.
Eh.
Nimewaambia situmiagi mayai, na hapa nyumbani naishi peke yangu na sijawahi kuibiwa kitu chochote kile.
Eh. Eh.
Na muda wote mi nipo hapa nyumbani, sio mtu wa kuondoka.
Basi hujawahi sawa. Sasa hatujakuibia, tutolee basi haya uliotuwekea.
Eh.
Ndugu zangu, naona usumbufu unakuwa mwingi.
Kama hatujamuibia inawezekana.
Eh.
Alafu hapa ni nyumbani kwangu, mnaletea vitu ambavyo sivielewi kabisa, nawaelekeza muelewi.
Eh.
Kwa mnataka kunitia kesi ambazo ni shida kidogo. Ili niweze kwenda sawa na nyinyi, naomba nifanye kitu kimoja.
Eh.
Unafanya kitu gani cha kututoa nani?
Eh.
Ninapiga simu polisi ili waje
Eh?
Polisi?
wanisaidie jambo hili, maana naona huu
Ha!
Ah, bula.
himaya yangu.
Polisi tena kufanya haya mambo? Sisi tulikuja tu.
Ah, basi biasha bwana. Sasa sio sura yako basi bwana.
Basi basi sasa na wewe. Sisi tulikuja tu kwa ghafla tu.
Eh?
Tuje tu tuombe. Kama imeshindikana basi kama vipi? Bora uniongezee na lile lingine umelitoa la nini sasa? Ni bora ungeniongezea ya twende
Halo.
Alo nini lo mbaya utasheka nayo?
hapo. Tuondoke.
Eh?